Sawa, Godfrey Mchungu, mwanafalsafa, mchambuzi wako bora hapa wa masuala ya kimataifa. Ndugu zangu, hatujaongea siku nyingi sana, hatujaongea siku nyingi na mambo yamekuwa mengi kidogo, majukumu ni mengi, lakini naamini kwamba tutaendelea kuzungumza, lakini tutaendelea kuwa pamoja ili mwisho wa siku sasa tuendeleze gurudumu ambalo kimsingi tumelianzisha kwenye swala zima la uchambuzi. Nataka nifanye overview haraka haraka hapa, alafu niondoke nikuache na Jumapili yako njema kabisa. Kwanza tunafahamu kwamba kumeendelea kuwa na kinachoitwa mazungumzo au uncertainty diplomacy, kwa maana kwamba diplomasia isiyotabirika wala isiyoeleweka katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Lakini pia tumeshuhudia namna gani hoja ya mlango bahari wa Hormuz imeendelea kuwa ni hoja ya msingi sana kwenye siasa za kijiografia. Lakini vivyo tumesikia nchi ya Umoja wa Falme za Kiarabu umeweza kujiondoa katika umoja wa kuzalisha mafuta ghafi duniani unaojulikana kama ni OPEC. Lakini pia tumeshuhudia kwamba namna gani sasa hatua au hotuba ya Mojtaba Khamenei, Supreme mpya wa nchi ya Iran, ambaye aliitoa kwamba na kusema kwamba mlango bahari wa Hormuz ni sehemu ya Iran na kimsingi wao ndio wamekuwa na jukumu la msingi ya kuweza kuangalia maslahi ya kijiografia na wapinzani wao Marekani na Israel, mahali ambapo kimsingi watakiwa kuwepo ni kwenye maji, lakini sio kuumiliki mlango bahari wa Hormuz. Lakini pia tumeshuhudia kwamba namna gani sasa mafuta yamekuwa kama ni silaha. Nishie kusema mara nyingi kwamba jiografia huwa inaweza kuathiri uchumi, siasa na usalama. Kwa sasa kinachotokea sasa hivi namna gani sasa mifumo yote ya kimataifa, mifumo yote ya kifedha, namna gani siasa kiulimwengu zimekuwa zikiathiriwa kwa namna moja au namna nyingine na siasa hizo za kijiografia au siasa hizo za kimataifa. Sasa ukitazama vile vile bado dunia imeendelea kupitia mambo ya msingi ya kimkakati manne. Moja, dunia imekuwa ikiendelea kupitia dhana ambayo inaitwa global insecurity, kwa maana kwamba ukosefu wa usalama wa kimataifa ambao huu umekuwa ukisababishwa au umekuwa ukipelekea kile ambacho kimsingi kimekuwa kikiendelea Mashariki ya Kati. Lakini la pili, dunia imekuwa ikiendelea na kitu kinachoitwa global recession, yani mdororo mkubwa wa kiuchumi. Unafahamu kwamba mbolea, mafuta, gesi takriban asilimia 21 yamekuwa yakitegemea kupita katika checkpoint ya kimkakati ambayo inajulikana kama ni mlango bahari wa Hormuz. Lakini zaidi sana tumeshuhudia namna gani sasa dhana nzima ya global army race, kwa maana kwamba uwezo wa mataifa kuendelea kuzalisha silaha umeendelea zaidi, na hapa nazungumza swala zima la silaha za nyuklia. Kwa mfano, unafahamu mwaka 2010 alikuwa rais wa Urusi alikuwa anaitwa Dmitry Medvedev na mwenzake Barack Obama waliweza kusaini mkataba ambao unajulikana New START, mkataba maarufu ambao umekuwa ukijaribu kupunguza silaha za nyuklia miongoni mwa mataifa haya vinara, kwa sababu nafahamu takribani vichwa 7,000, takribani vichwa 6,000 kati ya Marekani pamoja na Urusi wamekuwa wakimiliki, na wao wamekuwa wakihodhi zaidi ya asilimia 80 ya silaha zote za nyuklia duniani. Kwa mkataba wa New START ambao ulisainiwa mwaka 2010 ili kuweza kupunguza uendelezaji au urutubishaji wa silaha za nyuklia miongoni mwa Marekani pamoja na Israel pamoja na Urusi umeweza kukwama, na hiyo inapelekea Rais Vladimir Putin kuendeleza harakati zake za kusema kwamba lazima aweze kujilinda dhidi ya mzozo wake wa nchi ya Ukraine. Lakini la tatu, dunia imekuwa ikipitia kuna kitu ambacho kinachoitwa global instability, yani ukosefu wa utulivu wa kimataifa ambao huu umekuwa ukisababishwa au umekuwa ukipelekea na hoja ya kwanza ya global insecurity. Sasa tafiti zimekuwa zikisema nyingi sana, na mimi nimekuwa nikijaribu kuzungumza kwa tafiti. Kwa mfano kinachoitwa Global Security Index kimekuwa kikisema wazi kabisa kwamba hii ni tafiti ya kimataifa ya kiusalama kwamba duniani kuna zaidi ya mizozo 80 ambayo hii imekuwa ikitishia usalama wa kimataifa na ni hatari tangu vita ya kwanza dunia na vita ya pili ya dunia. Hii maana ni kwamba inakuonyesha kwamba bado kuna hoja ya global uncertainty, yani Ukosefu wa usalama wa kimataifa. Sasa hoja yangu kwanza nimesema kwamba silaha, mafuta yamegeuka kuwa ni silaha. Yaani leo hii watu ambao wanahodhi mafuta wamekuwa na turufu kwenye power politics, wamekuwa na turufu kwenye siasa za kijiografia. Lakini watu vile vile ambao wamekuwa wakimiliki maeneo nyeti ya kimkakati wamekuwa nao wamekuwa na turufu kwenye siasa hizi za kijiografia. Hii maana yake ni nini? Moja, maana yake ni kwamba mataifa sasa hivi yamekuwa yakitathmini wao wana nini, wanamiliki nini, wanamiliki wapi na vinawapa tija gani kwenye siasa zao za kijiografia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wamekuwa wakijitathmini kwa kutumia dhana ambayo inaitwa soft power. Nitakuwa nachambua hizi dhana kitaalamu kwa sababu tunapozungumzia soft power maana ni kwamba ni nguvu tete, nguvu nyepesi. Hapo tunamaanisha kwa mfano ishi kwa mfano ya utajiri ni soft power, teknolojia ni soft power, jiografia ni soft power, idadi ya watu ni soft power. Yaani ni turufu ambazo mtu anakuwa nazo, ambazo turufu hizi zinakuwa zinawasaidia watu kuweza kupata mambo ambayo kimsingi wanayapata bila kutumia nguvu. Kwa mfano, China wana soft power ya utajiri na idadi ya watu. Yaani China ni soko. Hakuna taifa hapa duniani ambao alitaki kufanya ushirikiano na China kwa sababu watu takriban bilioni 1.5 ni soko kubwa zaidi la kibiashara. Hakuna mtu ambaye hahitaji India. Kwa mfano India ukiuza mbaazi tu au maparachichi unaweza kupata faida kubwa sana kuna nchi husika. Kwa hiyo hizi ni soft power. Kwa sasa mifereji ya kimataifa nayo imegeuka kama ni soft power. Yaani ni turufu za kimkakati ambazo zimekuwa zikiwasaidia watu kuweza kuwa na power politics. Sasa tumeshuhudia vile vile UAE wameweza kujitoa katika umoja wa OPEC, na hii inatajwa kwamba ni mabadiliko makubwa sana katika siasa za kijiografia. Alisema Profesa Wang kwamba Trump ataanzisha vita, Trump atashindwa vita, lakini Trump atasababisha utaratibu wa kimataifa uweze kubadilika. Na kimsingi hiki ndicho tunachokiona kwamba vita imeanza, vita, malengo ya vita hajatimia, lakini zaidi sana utaratibu wa kimataifa kuanzia meli kuweza kulipa kwa kutumia sarafu ya yuan, meli kuendelea kulipa kwa kutumia au kudhibitiwa na kikosi cha IRGC, kikosi maarufu cha kuweza kulinda mapinduzi, na utaratibu mwingine ambao mwanzo kuna dhana ya hegemonic power ulikuwa unamilikiwa au ulikuwa unahodhiwa na nchi ya Marekani. Unafahamu kwamba dhana ya petrodola mwaka 1973 kati ya Henry Kissinger na King Abdullah kwamba sisi Marekani tutakupa ulinzi dhidi ya wapinzani wako na wewe utayafanya mafuta yako kuweza kuyauza kutumia sarafu ya dola. Kwa hiyo tumeshuhudia vile vile vita hii imeenda kubadilisha utaratibu huo wa kimataifa, ya global perspective of economy, kwa maana kwamba utaratibu na mtazamo mzima wa kimataifa kuhusu uchumi, kuhusu jiografia, kuhusu siasa. Kwa sasa najaribu kutazama kwamba sasa hii inaweza kuleta kitu gani? Moja, dunia imeingia kwenye kitu kinachoitwa global power shift, yani mataifa yanajipanga kumiliki, kung'ang'ania, kushawishi, hata kuhakikisha kwamba wanaenda kuondoa upinzani kwa watu wote ambao wamekuwa hawafati maslahi yao. Kwa hiyo kwa kweli dunia imeingia kwenye kipindi cha tofauti sana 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 cha kimkakati. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza masuala haya ambayo yamekuwa yakitishia au yamekuwa yakichangia mustakabali wa kitofauti kwenye siasa za kijiografia. Godfrey Mchungu, mwanafalsafa. Ndugu zangu, nimerudi na nimerudi kwa kasi ya ajabu. Tutaendelea kujifunza, tutaendelea kuwa pamoja ili mwisho wa siku tuweze kuelewana. Mchungu hapa.